Bwana fresh.
Shughuli imetamatika, una furaha.
Nina furaha sana kwa sababu kuna visemaji vinajitokeza tokeza vinajiita walimu, alafu walimu wenyewe wa kufundisha watoto wale wa kusomea kwenye miti.
Eh, eh,
Yaani mtu akatafuta chakula, alipe kodi ya nyumba, afikirie yeye kule kwenye ajira yake, hivyo mtu atajua kusoma, na ndio maana imeitwa MEMKWA.
eh, eh, eh,
Yaani elimu ya watu wazima, pamoja elimu haina mwisho, ila inategemea na elimu yenyewe ya namna gani. Yaani yule ndio mwalimu anafundisha watu wale, anatudanganya eti sisi anatufundisha watoto wadogo. Sasa tuharibia watoto wetu. Nilimbananisha majuzi, aliniambia kwamba ubingwa huu lazima wachukue, wanafeka vichaka.
eh.
Sasa leo nimeona baada ya kufeka kichaka wamefeka sebule yao ya nyumbani.
Bado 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 bado. Alikama alisemaje wakishinda leo ni harusi ni furaha dira.
Sawa? Sawa sawa.
Ehe, sasa sasa
Wamesema wanafyeka vichaka, si ndio? Kile kichaka sijakiona, sijaona msitu. Naamini leo wamefyeka sebule yao kule nyumbani. Yule mwalimu alisema anafyeka vichaka.
Acha bwana.
Nini muuliza? Nyie toka mmeanzishwa timu yenu ya kina mama, mlishawahi kuchukua ubingwa wa aina yoyote akawa analukaluka, ananikimbia? Na saizi nimepata taarifa kashakula nyoya. Na mimi nimemwambia waandishi wa habari anisubiri atambe kama alizotamba juzi hapa. Sawa eh?
Eh, eh,
Baada ya kunitoa mimi kwa mikwaju ya penalty, kwa sababu niliingia kwa kurelax nikajua huyu mtani wangu nishajipigia sana, sababu ni mwembe wangu wa uani. Kumbe mwenzangu akajipanga hapa kaburini, kaja hapa akaenda kunifunga kwenye penalty. Lakini leo kafungwa ndani ya dakika 90.
eh,
Yule mchezaji alifananishwa na wachezaji wetu wawili, Ateba ambaye Haaland wa Tanzania na yule Mukwala.
Minja
Sawa, akasema wale wanakaa benchi, anaanza yule Pacome.
eh.
Yule Pacome leo kapiga off target hiyo moja.
Moja moja.
Ana on target hata hii. Eti wanasema kaguswa pale penalty. Penalty inakuwa vile. Yaani wao penalty zao za ajabu ajabu.
yule kama
Sawa,
Eh,
hazisikii tu,
waamuzi waliochezesha leo, hawa waamuzi wanafaa kupewa ligi kuu ya wanaume.
eh. Ya wanaume? Acha bwana.
Walikuwa sawa. Matukio yote walikuwa nayaona hapa.
Mlande wewe.
Wao wanafaa kupewa ligi kuu ya wanaume wachezeshe hawa.
Eh, eh.
Wao wanaonekana hawa wako makini sana.
Mm.
Wewe angalia ofisi nyingi za benki. Hatupewi sisi, wanapewa kina mama. Kwa nini? Yaani kina mama wanaheshimu sana sekta za hela. Kwa hiyo hawa kina mama kama watadhaminiwa hawa waichezeshe hii ligi, na maana hapa hata VAR haina umuhimu. Walikuwa makini sana leo.
Acha bwana.
Kelele zote kwisha, uwanja umekuwa mweupe saa hizi.
Mapema.
Wamekuja na wake zao, wengine wamewasahau.
Eh.
Wamekuja na wake zao wamewasahau.
Acha bwana.
Wewe umekuja na mke wako Simba.
Eh.
Wewe Bwaga Bwaga FC, mtaenda pamoja na ushafungwa.
Ah, lazima mwachane.
Mtu kamkataa, wake zao wapo humu humu, tunaondoka nao sisi leo. Wamo ndani humu.
Ah, leo najiokotea.
Yaani leo tunajiokotea tunarudi nao nyumbani mapema.
Lakini umemsikia mzee Utopolo anasema kushabikia timu ambayo haina kombe ni uchawa.
Sasa yeye ana kombe gani? Kombe ile ngao ile cheni alopewa. Cheni zinauzwa huko
Ana ngao.
labda kama kuna
kwenye
Ana ngao.
PDD
masonala, cheni kibao.
Yeye ana ngao. Yeye amesema ana ngao ya jamii.
Ngao ya nini? Sasa hiyo ngao ya jamii inampeleka mashindano gani?
Haimpeleki kote.
Sasa yani sisi hatuangalii ngao, sisi tunaangalia kombe la ligi. Timu yao ya kina mama toka imeanzishwa ipo kwa ajili ya kutubusti sisi kwenda kimataifa.
Eh.
Hawajawahi kuchukua ngao, hawajawahi kuchukua kombe la ligi.
Ah. Eh. Eh.
Hasa hiyo timu.
Ah, so timu.
Eti hiyo timu, ligi ya kina mama ina timu nyingi, sawa eh?
So timu. Mm. Mm.
Lakini katika wengi yao na hao wengine hao wamo, sawa eh? Lakini wenye ligi wako hawa Simba, sawa eh?
Ah. Wawili. Eh. Eh.
Na JKT Queens peke yake. Hao ndio wenye ligi yao ya kina mama, sawa eh? Leo wasichana waliingia kwenye ligi ya kina mama, hao ni wasichana. Sasa wameingia kwenye ligi ya kina mama. Leo wameonyeshwa kwamba kina mama ni nani na nyinyi wasichana kina nani.
Eh. Eh. Eh.
Walionyeshwa hapa. Muda mwingi wanako golini kwao wanalinda goli tu. Wakijifanya kufunguka ikapigwa moja tu.
walinda kama
Eh.
Pigwa kamba.
msibadipa.
Ile ilipigwa moja kwa moja ile faulo ile. Sawa eh? Faulo ile ilipigwa haijaguswa.
Moja kwa moja. Kipa hajacheza.
Yaani faulo zile kama za Nurdin Barua zile.
Ah ah.
Zimepigwa Barua sana pigaga zinaingia moja kwa moja.
Eh.
Eh?
Eh. Eh.
Kwa hiyo leo hapa kelele tena hamna.
Kwisha.
Jamani, wenye wake zenu.
Mje kuchukua.
Wenye wake zenu njooni mwachukue.
Ila nasikia JKT sasa hivi amegeuka kwa ni kididi.
Mmewasahau. Jamani, wake zenu mmewasahau wawaini. Muondoke nao. Sasa tutajiokotea hapa sisi.
Eh, bwana, nashukuru kaka.
Tutajiokotea sisi tukaondoka nao.
Nasikia JKT sasa hivi
Eh bwana,
Eh.
kididi.
niwaambie jamani, kina mama wa wananchi walimleta mzungu msimu ulioisha, mwaka huu simuoni yule mzungu.
Eh. Mm.
Sijui kaenda wapi.
Kaeda.
Kaenda Mbagala
Mzungu alitufunga sisi kwenye dabi, lakini mpaka sasa simuoni.
Eh.
Huyo mzungu kasajiliwa timu gani? Au karudi kwao? Maana mzungu kaletwa kwa ajili ya kuifunga Simba na kaifunga Simba, lakini Simba
Labda hela imeisha. Eh, labda hela kumlipa imeisha.
hela ya kumiliki imeisha. Ndio umetuletea Pacome.
Labda. Eh.
Kwa sababu hapa bleach ziko kibao, wakija hapa dawa za kubadilisha rangi nyingi. Yule mzungu mambo yake mengi ndio maana amemwacha. Hasa leo mmetusajili yao, nasema mwaka huu mnataka mchukue ligi.
mpaka auze magodondo apate hela.
Ligi gani watachukua? Kina mama out na wao waliochukua ngao, yani wote waliochukua ngao, timu yao ya wanaume imechukua ngao na kina mama imechukua ngao. Hayo ndio makombe yao msimu huu. Na wanaume kombe lao lingine lile waliochukua South Africa, dunia toka imeanzishwa sijai kuona kombe leusi. Ndio nimeliona msimu huu. Au wewe ushawahi kuliona kombe leusi duniani?
Hapana.
Ndio lile nimeliona waliochukua South Africa pale. La mipango lile la Bonanza lile. Ndio makombe yao hayo hayo, hawana kombe lingine, hayo ndio watakuwa makombe yao.
Sasa mbona wanarudi na keki? Ede, mbona wanarudi na keki hawa?
Wajifanye wanatia ngumu, sawa, kuwasaidia Coast kwa sababu wamewaajiri, waendelee
Eh. Eh.
Keki wekeni hapa katikati.
kuwasaidia. Lakini sisi hao wote waliowaajiri tutapambana nao na tutadili nao na tutapambana, tutawamaliza msimu huu.
Eh.
Naamini hilo. Tukutane Lupaso tarehe 19.
Eh. Umetisha.
Imeisha hiyo.
Haya.
Mbona mnarudi na keki nyie?
Hamna.